Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, thanks God kwa kuweza kutufikisha siku nyingine hii hapa nzuri, mpenzi mtazamaji, siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2018 katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo mimi nakusogezea magazeti ambayo huwa yanajiri nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida huwa tunaanza na magazeti ya michezo ambayo yapo juu hapa, mpenzi mtazamaji, na mimi nisipoteze wakati, moja kwa moja nianze kukuletea sasa vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu, mpenzi mtazamaji, na nilivyokuambia huwa naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku. Ni gazeti gani ambalo liko juu, mpenzi mtazamaji? Basi najua litakuwa ni gazeti la michezo ili hapa, mpenzi mtazamaji, la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia bunduki hizi zaja, Yanga yumo star wa TP Mazembe, Zahera awaambia Simba watapata tabu. Afu anakuambia try again afunguka mazito Msimbazi, anakuambia Neville anataka Pogba alizwe. Afu anakuambia Kagere eti Ninja, muulizeni Eric Bailly, ananijua. Haya, ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, Mwanaspoti wanakuambia kimbiza, nakwambia Kylian Mbappe awaweza pembeni, awaweka pembeni Ronaldo pamoja na Messi, dogo huyo Mbappe, anakwambia kimbiza mbaya. Tuingie katika gazeti jingine ile hapa la Bingwa. Bingwa anakuambia Simba watua Mtibwa full nondo, anakuambia Mbelgiji hataki utani, aipangia Ndanda kikosi kinachowapa presha Yanga. Pia anakuambia try again, mimi sio mroho wa madaraka, Yanga yapewa mchongo. Anakuambia Rashford awafunika Ronaldo pamoja na Kane, anakuambia wakimtumia ipasavyo watu wataheshimiana msimu huu. Anakuambia wazazi waliniambia niachane na soka. Haya, huyo ni nani? Huyo ni Mane. Bingwa katika ukurasa wa nyuma anakuambia Liverpool haitoki kichwa kwa Felix. Anakuambia Mariano Diaz awazia kuitwa kikosi Hispania. Pia anakuambia huyu ni uchokozi, beki Inter amponda Ronaldo ampa tano Mbappe. Sawa sawa. Pia anakuambia hapa kocha Ufaransa apewa uwanja. Yule kocha aliochukua kombe la dunia. Safi sana. Aliyosababisha alikuwa na vijana wake wakachukua kombe la dunia, sasa wamempa uwanja kama unavyoona hapo pichani, kashikilia kombe ili hapo. Haya, Jamvi la Habari wanasemaje? Jamvi la Habari wanasema Ujerumani yafungua ofisi ya kibalozi Dodoma. Pia nakwambia vigogo kafu wamvaa Maalim Self. Pia nakwambia marubani, anakwambia kuelekea miaka 3 ya JPM, marubani wanafunzi warahisishiwa kazi. Pia nakwambia DC Jokate NMB wakubaliana kuing'arisha Kisarawe. Anakwambia DAWASA kujenga mitambo mikubwa ya kuchakata maji taka. Naam, ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Jamvi la Habari wanakwambia Muna Love alaumiwa kukana mtoto. Pia anakwambia kocha Simba ampotezea Niyonzima. Pia wanakuambia hapa TFF yatangaza viingilio vya Simba na Yanga. Pia anakuambia Juuko amalizana na Simba, Maradona arudia kazi ya ukocha. Twende katika gazeti jingine ili hapa la Mtanzania anakuambia Chenge afumua kanuni za mawaziri, anakuambia nyingine zinatafsiri mkokoteni baiskeli kuwa ni magari. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia akiba ya sukari inatosha miezi 3, huyo ni Mwijage. Pia anakuambia Lowassa Mbowe wawasha moto Monduli. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo hapo habari. Waziri Kangi awakiingia kifua polisi mauaji ya raia. Mtanzania kwa jumla anakuambia Jay-Z ampiku PDD, anakuambia TFF yatangaza viingilio Simba pamoja na Yanga. Ukija kwenye gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Mwananchi anakuambia mwanzo wa mwisho utawala wa Makonda, ukurasa wa 7. Akakwambia Bobi Wine balozi watoleana tuhuma mjadala wa televisheni Marekani. Anakwambia wataalamu wa afya wataja mbinu kuzuia ugonjwa hatari.
Pia nakwambia Maalim Seif muda utazungumza ni kuhusu ombi la wazee wa Chadema kumtaka ajiunge na chama hicho cha Chadema. Lugola apingwa kuhusu mahabusu kufia polisi. Pia nakwambia serikali yataja makosa mtu kuwekwa ndani masaa 24. Hilo gazeti la Mwananchi ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia Mwakinyo kupokewa kifalme, wadau wampa somo. Pia nakwambia kumbe tatizo Simba pamoja na Yanga. Tuende katika gazeti jingine la Nipashe, mpenzi mtazamaji, wanakuambia asimulia alivyonusurika kuwa kipofu kutumia kope bandia. Mzee mwingine wa kikombe aibuka Dar es Salaam, atibu kwa kutumia chupa, malipo ni buku 3 tu, umati wa miminika. Ukurasa wa pili inapatikana hii hapo habari. CCM Mbeya watangaza mkakati kumng'oa Sugu. Wanakuambia kupaa bei ya sukari kwa muibua Waziri Mwijage. Haya, Nipashe wanakuambia Mbelgiji Simba aipania ndanda. Simba pamoja na Yanga iko pale pale, nyota wake watakaoitwa Stars watachelewa kuingia kambini. Tuende katika gazeti ili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia John Gunita afariki dunia. Anakuambia wafuasi 10 Chadema wakamatwa Mbeya. Simba yateka kanda kusini. Anakuambia Sumaya atoa kauli ngumu, Waziri Kangi kuwang'oa makamanda wa mikoa. Hapo anakuambia ugonjwa mpya hatari kwa vichaa pamoja na wazazi. Haya, Tanzania Daima kwa nyuma nakwambia Ommy Dimpoz atoa ujumbe mzito birthday yake. Simba yaiteka Mtwara, malaria yakimbiza kwasi Dar es Salaam. Anakuambia viingilio Simba na Yanga hadharani, Niyonzima afunguka kutoonekana Msimbazi. Ukurasa wa 25 unaweza kuikuta hii hapo habari. Tuingie katika gazeti jingine ile hapo la Tanzanite, anakuambia kikombe cha babu cha Waloliondo sasa chaibukia Dar es Salaam. Chadema haitakaa ishike dola nchi hii. Huyo ni Anne Kilango. Anakuambia Lugola ahoji mtu akifa gesti, mbona watu hawachomi vitanda? Haya, wanakuambia mbinu chafu za Chadema kwa JPM za vuja. Anakuambia mengi yafichuka siri ya Ben Saanane hadharani. Pia anakuambia Kombo Maalim Seif kumfuata Lowassa, Majaliwa kufungua mkutano mapambano ya dawa za kulevya. Nilifanya maamuzi magumu Monduli. Huyo ni Kalanga. Ukurasa wa 3 unaikuta hii hapo habari. Kwa nyuma wanakuambia Samatta kumiliki ndege binafsi. Wanakuambia Samia kuzindua tamasha la Urithi Festival. Tuingie katika gazeti jingine, ili hapa ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia sheria ndogo zenye kukinzana na katiba zifanyiwe marekebisho. Huko ni bungeni. Taarifa Tanzania kujitathmini iliyotolewa mwaka 2013. Pia nakwambia serikali watu binafsi ruksa kuanzisha mochwari. Pia nakwambia jinsi agizo la JPM lilivyovaliwa njuga. Wanakwambia dawa za kulevya nchini zadhibitiwa 90%. Ukurasa wa nyuma nakwambia fedha za bingwa FA kizungumkuti, Yanga yakaliwa kooni. Pia nakwambia viungo Simba waitisha ndanda. Afu pichani hapa anaonekana mkuu mkoa wa Arusha, mpenzi mtazamaji. Kwa nyuma pia namuona hapa Mwigulu Nchemba wakiwa wameshikilia kombe ili hapo. Mpenzi mtazamaji, nataka kujua la nini? Hebu kamata gazeti lako la Uhuru, utaona wewe mwenyewe nini kilichoendelea. Kwa chini hapo nakuambia viingilio Simba pamoja na Yanga vimetajwa. Ukurasa wa 31 unaweza ukakutana na hizo bei. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, siku ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2018, Ijumaa njema kabisa hii hapa. Endelea kusubscribe channel yako hii hapa nzuri. Kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku kama kawaida, asubuhi na mapema saa 12 Juu ya alama magazeti yanakuwa tayari yako hewani. Usiache tu kubonyeza kakengele yako pembeni katika neno limeandikwa hapo fuatilia, basi kuna kakengele hapo pembeni, ka click ya kakengele, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa moja kwa moja. Nikutakia siku njema na asante kwa kunisikiliza.